Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tungali tunaendelea na mlango wa an-najasat katika kitabu Fiqh Sunna, lakini kabla ya kuendelea ningefahamisha wazi kwa wale ambao hawakunifahamu katika darasa za nyuma zilizopita, tulipokuwa tukizungumza juu ya masala ya mbwa katika mlango wa najasat kwenye hadithi za walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilu sab'a maratin ulahuna biturab. Tulipozungumza juu ya najisi ya mbwa katika kinywa chake anaporamba katika chombo cha maji, tuligusia ya kwamba kwa madhehebu ya Imam Malik mbwa inakuwa ni kitoweo. Basi nikasema siku ile ya kwamba huu sio mlango wa maakulati. Inshallah siku tutakayofika katika mlango unaohusiana na vyakula tutaeleza hapo fatawa mbalimbali zilizotoka kwa maulama, ikiwemo fatwa ya Imam Malik kwa nini akasema mbwa kwake ni kitoweo. Kuna wengine kumbe walifahamu kwamba Ijumaa inayofuatia ndio nitaeleza vile. La, sikusudia vile, nilikusudia kwamba tukifika siku yake. Lakini sasa tunazungumza mlango wa najasati. Nikieleza mlango wa mambo ya kula tutachukua siku chungu nzima, tutapoteza wakati. Sasa tudumu kwanza katika mlango huu wa najasati, na inshallah tutafika siku moja katika maudhui hiyo kuhusu habari ya vyakula, kipi halali kipi haramu. Tukiwa tunaendelea katika mlango huu, kabla ya kumaliza mlango, mwenye kitabu cha Fiqh Sunna Al-Imam Sayyid Sabiq ameweka kifungu hichi cha fawaidun takthuru alhajatu ilaiha, faida ambazo imekithiri mno haja kuzitambua faida hizo watu. Faida ya nne tulimalizia kwenye faida ya tatu, na leo tunaondokea kwenye nambari 4. Anasema la yajibu ghasli ma asabahu tinu shawari', si lazim kukosha kitu ambacho kimeingia dongo la njiani. Kwa mfano, mvua imenyesha yakawa maji mengi yanatiririka katika njia, maji yale yamechanganyika na udongo, basi si lazim kama mtu atakuwa anakwenda mvuani, si lazim kukosha kitu ambacho kimeingia udongo wa njiani, ikiwa hana wasiwasi kwamba maji yale labda yamechanganyika na karo nyingine za uchafu. Ikiwa anahisi kwamba hapa maji haya ni safi kabisa ya mvua tu, ama yakichanganyika na maji mengine kama tunavyoelewa katika miji yetu hii, hapo masala mengine. Tunazungumza maji ya mvua na udongo tu. La yajibu ghasli ma asabahu tinu shawari, si lazima kukikosha au kukosha pahala ambapo pameingia udongo wa njiani, kama vile mvua imenyesha mtu akawa amekwenda kwenye maji ya mvua. Qala Kamail ibn Ziyad, amesema mwanachuoni bwana Kamail ibn Ziyad kwamba raaitu Aliyan radhiyallahu anhu, nilimuona Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yakhudhu tina ash-shawari' au tina al-matar, anazamisha miguu yake ndani ya dongo la mvua. Mvua imenyesha kubwa, anakwenda Sayyidina Ali ndani ya udongo, anakanyaga maji, anakwenda. Thumma dakhala almasjida fasalla, kisha nikamuona anaingia msikitini na akaswali. Walam yaghsil rijlaihi, na wala hakukosha miguu yake. Imekuwa katoka ndani ya maji ya mvua kaingia msikitini ameswali. Haya ni mambo ambayo Yanatakikana ndani yake na hisia na maarifa ya binadamu. Unaangalia maji yenyewe yalivyo, na unaangalia kwa makini utakanyaga nini msikitini. Si kama tena imekuwa ni fatwa hiyo, mtu anaweza kuingia karoa chapa chapa tena akae msikitini hajakuwa karoa, kwa sababu fatwa zipo. Msikiti wa Bwana Mtume kama tunavyojua haukutandikwa kitu, ilikuwa inakuwa yale maji kwa hakika hayaathiri kama mtu ataingia na miguu maji ndani ya mchanga mtupu, hayaathiri kitu. Lakini katika misikiti ambayo ndani yake na mabusati na mazulia, kama unaingia umeroa, wallahi utacharifu, utachafua. Na haya mazulia haya kama yatagusa maji, harufu yake utafikiri mkojo hasa, hayachukui maji kabisa. Kwa hivyo ni mambo ambayo atakiwa binadamu awe na maarifa, anajua wapi anaingia, nini anafanya. Kitu muhimu kinachozungumzwa hapa ni udongo wa njiani sio najisi, maji ya mvua sio najisi. Sayyidina Ali bin Abi Talib amezamisha miguu yake, anatembea ndani ya maji ya mvua, kisha akaingia msikitini na akaswali, hakutawadha kwa sababu hajagusa najisi. Na haya ni pale unapohakikisha kwamba hii ni mvua safi, huu ni udongo wa mvua safi makanyaga, na sio kama unakwenda majiani unapita mahala karo zinafoka, maji yamechanganyika, unahisi hata maji machafu. Sio hivyo, tunazungumza mvua tupu, na binadamu huwa anajua kwamba sasa ninakwenda kwenye maji ya mvua matupu, na sasa nishaingia kwenye maji mengine. Faida ya tano katika faida ambazo haja imekuwa ni nyingi mno kwamba zijulikane, idha nsarafa ar-rajulu min salatin, pindi ameondoka mtu kwenye swala kaimaliza, na kwa bahati raa ala thawbihi, akaona juu ya nguo yake, au badanihi, au juu ya mwili wake, najasatan, ameiona najis, lam yakun aliman biha, hakuwa yeye akijua najisi hiyo kwamba anayo. Kisha maliza kuswali ndo anaiona, ama kwenye nguo au kwenye mwili. Lam yakun aliman biha, najisi hiyo hakuwa yeye kabisa akijua kwamba anayo. Au kana ya'lamuha, au alikuwa akijua kwamba katika nguo yangu mna najis au katika mwili wangu mna najis. Walakinahu nasiyaha, lakini alisahau kuiondosha najisi ile. Kipindi cha sala kikaingia, ikawa kajisahaulia, akaingia kwenye sala. Baada ya kumaliza kusali ndo akaiona, kumbe sikuwahi kuondosha najisi hii, mimi nimesali hivi hivi tu. Au lam yansiha, au hakuisahau najisi hiyo, walakinahu ajaza an izalatiha, lakini alishindwa kuiondosha, kajitahidi kasugua we hata, au hakukipata cha kuondoshea najisi ile kwa hali iliyo, kwa hali yoyote ni kwamba ameshindwa kuiondosha najisi ile. Kwanza hakujijua kwamba ana najisi, pili alijua kwamba ana najisi lakini alisahau, tatu alijua kwamba anayo najisi na hakuisahau lakini alishindwa kuiondosha. Anasema Said Sabiq, fa salatuhu sahihatun, sala yake aliyokwisha kuisali inakuwa ni sahihi, wala i'adata alayhi, na wala hakuna lazima ya kuirejesha sala hiyo juu yake. Kwa nini Said Sabiq akasema hivyo? Ameweka dalili aya ya Qur'ani ifuatayo. Anasema liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu ubaya, hakuna juu yenu lawama, hakuna juu yenu makosa. Junahun, makosa, ubaya, lawama. Fima akhtatum bih, katika lile ambalo mmelitenda kwa kulikosea si makusudi. Aya hii ikaendelea mbele yake, walakin ma ta'ammadat bihi qulubukum, lakini Mwenyezi Mungu atakuandikieni madhambi kwa lile ambalo umelitenda kwa makusudi. Aya hii imekuwa ni lafzi amun, ni tamko ambalo limekusanya nyakati zote na hali zote.
Haikuhusishwa na sababu nuzuli ya kitu fulani, bali Mwenyezi Mungu amefunga laisa alaikum junahun fi ma akhtatum bi, hakuna juu yenu lawama kwa lolote ambalo nyinyi mmelitenda kwa kukosea. Na kalamu imeondoshwa au imenyanyuliwa kuandika dhambi za mtu, madhal anatenda amesahau, anatenda hakujua, amekosea, kalamu imeondoshwa, haiandiki dhambi. Hapo ndipo alipopaegemea Imam Said Sabiq. Na chini chini anasema wa hadha ma afta bihi, na kauli hii ambayo mimi ndo nilotolea fatwa ndivyo walivyotolea jawabu minasahabati watabiina, kuanzia masahaba na matabiina vile vile, ingawa baadhi ya madhahib hayakubaliani na hayo. Madhehebu ya watu wa Shafi hayakubaliani na hayo kwamba mtu ameswali kisha baadaye akagundua najis kwenye nguo yake au kwenye mwili wake. Kwa madhehebu ya Kishafi inakuwa ni lazim kuirejesha sala ile upya. Lakini Said Sabiq anasema hivi ninavyosema kwa kuegemeza kwenye aya ya Qur'an dalili yangu, ndivyo walivyotoa fatwa jambo hilo minasahabati, kuanzia masahaba watabiina na hata wale waliofuatia masahaba vile vile. Hivyo ndivyo walivyojibia. Faida ya sita, man khafiya alayhi mawdhi'u najasa, mtu ambaye imefichikana kwake pahala gani najisi ilipo, mina thaubi, katika nguo. Mathalan analea wanawe nyumbani, mtoto ametia nguo mkojo na nguo zimefanana, hususan nguo za wanawake, kanga zote sawa sawa, hii na hii sawa sawa, au suruali za wanaume, vitambaa vyote vyeusi sawa sawa, hujui ni ipi hasa, au kanzu zote nyeupe, hujui ni ipi hasa mtoto alikojolea, umeshajisahaulia na shakauka na huna dalili ni ipi hasa yenye najisi. Basi anasema man khafiya alayhi mawdhi'u najasa, mtu ambaye pamefichikana juu yake pahala gani najisi imeingia, mina thaubi, katika nguo, wajaba alayhi ghaslihi kulli, itawajibika nguo ile kuifua yote. Kama ni moja nguo ile anataka kusalia na hajui ni wapi pale palipoingia najisi, ama hapa itawajibika aifue yote sasa. Ama akipajua ni pale anapaona, basi pale pale palipoingia mkojo atapafikita pale pale, atapakosha. Na kama mtoto mchanga wenyewe kama tulivyosema, kama atakuwa mdogo sana, hajaanza kutafuna vyakula, ananyonya tu, basi imepewa takhfifu ya kunyunyiza maji kwa mtoto mchanga wa kiume. Ama mtoto mchanga wa kike, hata kama hajaanza kunyonya, mkojo wake una kasi zaidi, inabidi pasuguliwe. Lakini kama pamefichikana pale pahala hapajui ni wapi, na ataka kusalia nguo ile hawezi kuisalia kama hapajui ni wapi, itabidi tohara yake si kwa kubahatisha, itabidi aifue yote nzima. Sasa man khafiya alayhi mawdhi'u najasa, yule ambaye pamefichikana juu yake pahala penye najisi, min athaubi, katika nguo, wajaba alayhi ghaslihi kulli, itawajibika juu yake kuifua nguo yote, liannahu la sabil, kwa sababu hakuna njia, ila alilmi bitayaquni at-taharati, njia itakayopelekea yakinifu wa tahara, illa bighaslihi jamia, isipokuwa ni kuifua nguo yote. Hapo mtu ndo anapata yakini kwamba nguo ishakuwa safi. Ama kwa kubahatisha hapati yakini, labda hapa labda hapa, ngoja nitie maji hapa, hapana, nitaongeza kidogo, mimi nafikiria hapa nitaongeza, nitatia mpaka hapa maji, hapana, bado si yakini. Hapa inawajibika kuifua nguo yote, kwa sababu la sabila ila alilmi bitayakuni tahara, hakuna njia itakayopelekea ujuzi wa yakini ya usafi wa nguo ile illa bighaslihi jamia, isipokuwa kuifua yote. Fahuwa min babi, jambo hili limetiwa kwenye mlango wa usulul fiqhi, mlango usemao ma la yatimu alwajib, Jambo lolote ambalo hautotimia wajibu illa bihi, ila lifanywe hilo, fahuwa wajib, basi lazima lifanywe hilo. Ma la yatimu alwajibu illa bihi, katika usulul fiqh wanavyoni wa usulul fiqh wanasema jambo lolote ambalo hautimii wajibu wake ila lifanywe hilo, basi fahuwa wajib, jambo hilo ni lazima lifanywe. Nguo imeingia najis, tohara haitopatikana ila kwa kukoshwa, basi imekuwa ni wajibu ikoshwe. Sasa madhali mtu hapajui ni pahala gani palipoingia najisi ile, ama kama anapajua basi atapakosha pale palipoingia najisi. Faida ya saba ambayo ni faida ya mwisho katika faida alizozikusanya Said Sabiq kwenye kufungia mlango wa najasa, anasema inishtabaha at-tahiru min athiyabi bin najas, pindi mathalan imeshabihiana nguo iliyo safi kutokana na ile iliyokuwa na najis sawa sawa, kanzu kanzu, kanga kanga, ile iliyokuwa na najis na iliyokuwa tahir zote imekuwa copy to right. Inishtabaha at-tahiru min athiyabi bin najas, kama zimeshabihiana zilizokuwa safi katika nguo zimeshabihiana sawa sawa kisura na zile ambazo zina najis minha, katika nguo hizo, basi yataharra, mtu atajitahidi kuifikiria ni ipi hasa yenye najisi hapa, maana zote ni sawa sawa, hii ya safi na hii ya najisi zote sawa sawa. Atajitahidi kutizama kama kuna majimaji, kutizama kama kuna harufu angalau, atajitahidi. Na kipindi kimefika na anaogopa kitamtoka kipindi, na hapo alipo hana nguo nyingine isipokuwa hizo. Yataharra, atajitahidi kuchungua ni ipi hasa iliyokuwa inaelekea. Fayusalli fi wahidin minha salatan wahidatan, atasalia nguo mojawapo katika nguo zile, moja ataiwacha. Atafikiria kwamba hii ndiyo iliyokuwa na najis na iwacha, na hii nadhani ndio ilikuwa tahir, basi kidogo imeelekea zaidi, atasalia. Lakini atasalia swala moja tu, hataweza kusalia vipindi vingine. Ikiingia kipindi kingine atawajibika sasa atafute juhudi nyingine ya kupata nguo nyingine, kwa sababu sasa kapewa nafasi ya kwamba kipindi kisimpite tu bali. Ikija kipindi chengine itabidi sasa afanye juhudi japo kwa kuazima nguo nyingine. Kapewa nafasi, fayusalli fi wahidin minha, atasali katika nguo moja miongoni mwa mbili zile ambazo zimeshabihiana, na atasali salatan wahida, swala moja tu, yani kipindi kimoja tu. Kamasalati alqibla, kama ilivyo masala ya kuelekea kibla. Maana masala ya kuelekea kibla, kama mtu amekuwa katokeza pahala hajui upande wa Alkaaba uko wapi, basi atajitahidi, atafikiria tu, hakuna kumuuliza hapo tena. Atajitahidi kwa hapa nilipo nadhani kibla kiko upande huu. Atatizama jua lilivyo wapi saidi yake, atapima aseme kwamba Afrika Mashariki sehemu zake zinalingana lingana, basi kaskazini na kwa ndo Kaaba ilipo. Atafikiria tu, alafu ataswali swala kipindi kimoja. Kikiingia kipindi chengine afanye juhudi nyingine ya kutafuta kibla hapo kilipo, na sio achukulie tu kwamba pale adhuhuri nilielekea huku na sasa hivi aelekea huku huku, madhali hana hakika, afanye juhudi nyingine. Sasa ende akaulize watu, ajitahidi, japokuwa wengine si Waislamu, lakini hawajitahidi kuwauliza kimaarifa. Jamani, hapa upande wa kaskazi uko wapi? Ulijua uko wapi? Kashindwa. Kafika pahala pengine kuna mawingu, jua hakuna jua, ndio kisha kodi hoteli, uko hotelini sasa kusali. Hapo alipo hoteli hiyo hajijui aelekee wapi. Ataweza kuswali kwa kujitahidi, lakini swala moja. Kipindi kijacho sasa ajitahidi kutafuta kibla sahihi, kwa sababu kuelekea kibla ni moja katika sharti za kukubaliwa sala. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, lakini wa min haythu kharajtum fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, popote mtakapotokezea duniani Waislamu, amri sio kwa mtume tu, fawallu Wujuhakum, elekezeni nyuso zenu, shatra almasjidi alharami. Lakini kikishindikana, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, kikishindikana baada ya juhudi kubwa, popote mtapoelekea basi Mwenyezi Mungu radhi zake mmezipata. Lakini kwanza, wa min haithu kharajta, wewe mtume popote utakapotokezea kuwepo, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Na nyinyi Waislamu vile vile, wa min haithu kharajtum fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo. Hiyo ni sharti ya kusibu swala. Kwa hivyo zikishabihiana nguo mbili, moja ni safi imeshabihiana na ile ambayo ina najis, na mtu hana nguo nyingine za kusalia isipokuwa hizo, atajitahidi kufikiria ile iliyo tahiri ni ipi, ili apate kuiwacha yenye najisi. Sasa katika kusali hivyo, huenda akapata, huenda akafeli. Ameruhusiwa kuswali swala moja, kipindi chengine kikiingia itabidi atafute nguo nyingine. Mambo hayo anasema kama mas'alatil qibla, kama yalivyo mambo ya kuelekea kibla. Anaweza mtu kuswali kuelekea upande wowote kubahatisha, lakini swala moja. Sawaun kathura adadi thiyab, na anasema ni sawasawa kama imekuwa ni nyingi idadi ya nguo atahir zilizokuwa safi, am qalla, au zimekuwa chache pale, hukumu ni hiyo hiyo. Ataruhusiwa kuswali hapo kwa kujitahidi swala moja. Swala ifuatayo tena itabidi aanze juhudi nyingine ya kutafuta nguo kwa safi, asiswali tena kubatisha batisha. Qada'ul haja, mlango unaofuata sasa ni mambo ya kwenda haja, mambo ambayo binadamu amelazimika nayo, ameumbiwa nayo, mambo ya kimaumbile hayo. Kalazimika binadamu baada ya kula chakula anakwenda haja, najisi inamhangaisha, inabidi lazima aende akaitoe. Huu ni mlango katika Uislamu, hakuna kitu kilichoachwa ovyo. Utaona kama imehusuni mtu kwenda chooni katika dini, imehusu kweli kweli. Tena kuna adabu maalumu za kwenda chooni. Uislamu ni fitrat Allahi allati fatara an-nasa alayhi, umbile, pambo la Mwenyezi Mungu ambalo kawataka binadamu wajipambe nalo. Uislamu haukuacha chochote. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukubakisha kwenye kitabu chetu lolote. Na kama ukukuta kwenye Qur'ani, mtizame mjumbe wetu tuliomleta, atakwambia kila kitu. Kuna mlango mzima katika dini unaitwa qada'ul haja, mlango wa kukidhi haja, mlango wa kwenda chooni. Wengine wanaandika adabu qada'il haja kama ilivyo kwenye Bulugh Marami. Yeye kaongeza neno anasema adabu za kwenda chooni. Said Sabiq anasema qada'ul haja, kukidhi haja. Sasa liqadhi haja, kwa mwenye kwenda haja, adabun, kuna adabu maalum tatalakhasu fima yali, zinachambuliwa au zinajieleza adabu hizo kama hivi ifuatavyo. Liqadhi haja, kwa mwenye kwenda haja, adabun, ziko adabu maalum anatakiwa awe nazo, sio ajiendee tu vyovyote au popote au kwa namna yoyote. Wanaokwenda haja ovyo ni watu ambao si Waislamu, na kama ni Waislamu hawakusoma kitu katika Uislamu, ndiyo mtu atakwenda haja popote tu au kwa namna yote tu. Lakini Muislamu katika kwenda haja kuna adabu maalum, na akifanya maksudi kudharau, basi bila shaka atakuwa anapata madhambi. Kwa hivyo jambo la kwanza katika adabu za kwenda chooni, an la yastashiba ma fihi ismullahi, asisuhubiane na kitu ambacho ndani yake mna jina la Mwenyezi Mungu wakati anakwenda chooni, kwa sababu chooni ni pahala pachafu na Mwenyezi Mungu hatajwi, haingii pahala pachafu, jina lake lisiwepo. Basi kwa hivyo wale wanaovaa herizi herizi hizi na kuingia nazo chooni wanafanya makosa. Hiyo herizi si jambo ambalo linakubalika katika dini. Tutakwenda kukuta katika kitabu Janaiz, Said Sabiq anazungumza mlango wa herizi mbele huko inshallah.
Panapo hai na majaliwa atazungumza kuhusu kitu kiitwacho hirizi, hata kama kimeandikwa aya za Qur'ani, tutakwenda kukuta namna anavyokipinga kwa dalili na moja kwa moja kama kimeingia kwa ushirikina. Lakini huo ni mlango unakuja mbele baadaye. An la yastashiba ma fihi ismullahi, asisuhubiane nacho mwenye kwenda haja kitu chochote ambacho ndani yake limo jina la Mwenyezi Mungu, ila isipokuwa in khifa alaihi dhiya, kitu hicho kama kitaogopewa kupotea. Kuna vitu vyenye thamani sana. Thamani kama nini? Thamani kama silaha ya askari wa Kiislamu. Ziko silaha ambazo zimetengenezwa upanga wake mtu umeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, namna kama hiyo. Sasa ndani yake mna jina la Mwenyezi Mungu mle, na ile ni silaha, kama ataacha pengine popote pale chukuliwa. Submachine gun, gadi, mlinzi anataka kwenda chooni, chombo chake kimeandikwa jina la Mwenyezi Mungu mle, hawezi kuingia nacho. Lakini kama anaogopea chombo kama kile kukiweka ovyo, kukichukua mtu, maisha yake shaingia tabuni, mtu atafukuzwa kazi au yeye mwenyewe atauawa. Basi kwa hivyo sasa, kwa dharura hiyo itabidi aingie nacho. Sasa hapo imekuwa ni dharura. Wa inda dharura yurtafa'u al-ahkam, mbele ya dharura kuna hukumu nyingine huondoshwa, imekuwa ni dhiki, lakini sio maksudi. Illa in khifa alayhi dhiya, illa kama kimeogopewa kitu hicho kupotea, au kana hirzan, au imekuwa ni kinga. Tukasema kwamba hapa Said Sabiq si kama anasapoti kitu kiitwacho hirizi kwamba kivaliwe, bali atakuja kuzungumza kuhusu hirizi makosa yake katika mlango wa kitabu Janaiz. Hapa kinga, vitu vingi ni kinga, si lazima kuwa hirizi. Bastola kinga, upanga kinga, kisu kinga, mambo chungu nzima ni kinga. Kinga yake mtu, bakora yake alionayo mtu kinga, lakini pengine imenakshiwa, fundi katengeneza kainakshi katika nakshi, pengine kamwambia niandikie Ayatul Kursi, utaweza kupata hapa? Kama nitaweza. Kuna watu mahodari wanachonga kwenye milango, anaandika aya, anaandika inna fatahna laka fathan mubina, hodari kweli kweli. Pengine kamwambia mtu nitengenezee bakora yangu, lakini nataka unitengenezee kitu kadha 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 kadha. Sasa kitu kile sasa imekuwa ndani yake mna jina la Mwenyezi Mungu na ni kinga yake mtu, na kama mkononi bakora, lakini kwa sababu ya dharura hiyo kwamba anaogopea kupotea au imekuwa kwake ni kinga, sasa ataingia nacho kwa dharura kama hiyo. Na kama unavyojua dunia ilivyoharibika, chochote unachokiweka nje basi tena ndo unaambua makaa yako ukikuti ni kwamba anachukua mtu mwingine tu. Kwa hivyo kwa hali kama hiyo mtu tena hana kumwachia hapo, na kuna vitu vingine huwezi kumkabidhi mtu, si ruhusa kumkabidhi mtu kitu kingine, huwezi kumkabidhi mtu basi wala mkamatie au sab mashingani mkamatie, mkabidhi mtu. Sheria zake mtu hazimruhusu kazini, inabidi aingie nacho chooni. Sasa kwa hali kama hiyo ataingia nayo. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya bwana Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam labisa khataman, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alivaa pete, nakshuhu Muhammadun Rasulullah, nakshi yake pete ile ilikuwa ni pete maalum imetengenezwa vizuri kwa karatasi hivi na ikanakshiwa Muhammadun Rasulullah. Fakana, basi alikuwa mtume idha dakhala alkhalaa, anapoingia chooni. Alkhalaa yani almirhad, ni pahala pa kufanya haja, huitwa chemba. Anakwenda mtu chemba peke yake siri huko, ni pahala ambapo mtu anakuwa peke yake huko, haruhusi kuonekana na mtu kwa mambo ambayo ni ya aibu anakwenda kuyafanya, amejihusisha peke yake huko, huitwa alkhalaa. Alkhalaa yani pahala pa faragha. Basi anasema alikuwa mtume akiingia chooni, pete hiyo ambayo imeandikwa Muhammadun Rasulullah wadaahu, huiweka nje kwanza, halafu anaingia pahala pa kufanya haja, anafanya haja, akitoka na pete yake. Hadithi hii rawahu al-arba'a, wameisimulia maimamu wanne, lakini qala al-hafidh fi al-hadithi, amesema mhafidhi kwenye hadithi hii innahu ma'lulun, imetiwa illa katika mapokezi yake. Waqala Abu Daud, na Imam Abu Daud amesema innahu munkarun, hadithi hii imekanywa, imekataliwa katika namna ya kupokelewa kwake, imeambiwa ya uongo au dhaifu. Lakini Said Sabiq anasema wal juz'u al-awwal min al-hadithi sahihun, Kifungu cha mwanzo katika hadithi ni sahihi kwamba Mtume alikuwa akivaa pete na pete hiyo imenakshiwa Muhammad Rasulullah, kifungu hicho sahihi. Ama hii kusema kwamba akiingia chooni ni nje, ama hicho tena imekuja khitilafu ya riwaya katika hadithi. Wengine wanasema dhaifu, wengine wanasema hatuikubali namna kama ile, lakini kifungu cha mwanzo ni sahihi. Jambo la pili katika adabu za kwenda haja, albu'du ni kwenda mbali. Pengine eneo lenyewe halina choo. Uislamu umekuja na maneno ya Mtume kwamba ittaqul la'inaini, waogope watu wawili walaanifu, kama itakuja mbele sasa katika hadithi. Wameitwa walaanifu, wamelaaniwa kwa makosa ya kwenda haja katika sehemu ambazo watu wanaishi, kwa sababu inajulikana haja zile, uchafu ule utaleta maradhi. Katika pahala palipochungwa afya ya mtu, palipokuwa pa mwanzo kabisa ni katika dini ya Kiislamu, alafu tena watafuatia wengine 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 wengine, lakini Uislamu ndio uko mbele zaidi. Kwa hivyo albu'du, Muislamu kwenda haja inatakiwa ende mbali, ende mbali. Wal istitaru, tena kujisitiri, kujificha, ali nasi, kutokana na watu wasimuone, na sio kusimama popote pale mtu haja imemshika, mtu mzima na heshima yake akakunjua nguo, watu wanapita na muone anafanya haja hii kabisa katika Uislamu haikubaliki, isipokuwa tena lima la budda, labda mtu mgonjwa ana ugonjwa labda kutoka mikojo kila mara, kabanwa ghafla hivi imekuwa taumia, hiyo tena masala mengine. Lakini kwa lazima mtu ajitahidi kwanza. Kiislamu haikubaliki kufanya haja mtu akawa anaonekana, itokezea ajali tu, mtu kamuona kwa ajali tu. Albu'du wal istitaru anin nasi, ni kwenda mbali na kujificha na watu, la siyama inda alghaib, hasa hasa mtu anapokwenda haja kubwa ndo zaidi, haja kubwa ndo zaidi. Kwa nini? Lialla yusma lahu sautun, kwa sababu isipatikane kusikilikana mambo ya fedheha ya aibu, sauti. Wengine wakinachoona wanatoa sauti kubwa sana, upepo watolewa kwa nguvu, kila mtu anasikia. Lialla yusma lahu sautun, ili isipatikane sauti kusikilikana, au tushamma lahu raiha, au kuja kunuswa harufu yake mbovu, pengine kala vyakula vingine vya kunuka nuka, wakaona kuna chooni kumekuwa tena karaha, kama atakwenda karibu na watu watajua kwamba da, kaingia mtu chooni sasa hivi, kala duriani, mabiriani, matunguu, harufu inakuwa mbaya, kwa hivyo aende mbali. Au tushamma lahu raiha, au kuja kunuswa harufu yake, asione raha, mambo ya fedheha yale. Haya yote sio mazungumzo kwa pakawa, lihadithi Jabirin, yamekuja kwa sababu ya hadithi ya bwana Jabir radhiallahu anhu, qala, amesema kharajna ma'a nabii, tulitoka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, katika safari fulani. Fakana, basi mtume kawaida yake huyo aliosifiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Na Aisha alipoulizwa, mama Aisha, vipi tabia ya mtume? Akasema khuluquhu Qur'anun, tabia zake ni Qur'ani. Tabia zake ni vipi mtume? Anasema Jabir, fakana la ya'ti albaraza, alikuwa mtume hendi haja kubwa. Albaraza ni kinaya ya maneno makani qada'i alhaja, ni pahala pa kwenda haja, na hasa neno baraz hutumika kwa ajili ya choo kikubwa, lakini wakati mwingine hata choo kidogo vile vile kwa baraz, lakini hasa neno baraz kwa ajili ya haja kubwa. Fakana la ya'ti albaraza, basi mtume alikuwa hendi haja kubwa, hatta yaghiba, mpaka ajipoteze, fala yura, iwe haonekani na mtu yoyote. Huko tena ndiko anakwenda haja mtume wa Mungu. Na nyinyi Waislamu, inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuhusu mtume wa Mungu mna kiigizo kizuri, msifanye tabia kama mnyama. Akionekana mbuzi na kwenda haja pahala hivi, hakuna watu watakaopiga kelele. Tabia yake ya kihayawani hayawani sana sana, kama kenda pahala panapo watu ataondoshwa, ataingwa, lakini hakuna mtu atakayeshtaki wala kumsema wala kumsengenya kwamba fulani bwana mbona kapita hapa. Lakini binadamu atasemwa, wataulizana watu, jamani, mbona hivi fulani mmemuona kabla kadha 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 kadha, zimo mle au kushakatuka? Lazima wastaajabu watu, binadamu kakunja nguo pahala.
Kachuchama hivi anakwenda, lazima tuzaana na watu hai. Lakini mnyama, mbwa, nani, hakuna atakayestaajabu. Basi mtume wa Mungu yuko safarini na watu, anapita majangwani kwenye safari zao za ghazawati, vita. Mtume akishikwa na haja lazima ajipoteze huku sehemu mbali kabisa, ndo anakidhi haja yake huko. Anasema hadithi hii rawahu Ibn Majah. Mapokezi mengine ya Abu Daud anasema kana idha arada albaraza, alikuwa mtume anaposhikwa na haja, anapotaka kwenda chooni, intalaqa, huondoka, hatta la yarahu ahadun, mpaka iwe hamuoni mtu yoyote. Ahakikishe kwamba hapa ndipo sasa hivi hakuna mtu ananiona. Hapo ndo mtume wa Mungu anachuchama afanye haja yake. Walahu, na kutokana na huyu huyu Abi Daudi kapokea tena hadithi nyingine, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana, ya kwamba mtume alikuwa idha dhahaba almadhhaba, anapokwenda huko kwa kwenda huko, yani katumia lugha ya kutokutaja pale pahala chooni, si uzuri kutaja chooni. Hapa kataja idha dhahaba almadhhab, anapokwenda kwa kwenda. Si uzuri kwa kutaja neno choo, si uzuri, si ustaarabu. Utaona hapa imetumika alkhalaa, pahala pa faragha, chemba. Wakati mwingine idha dhahaba almadhhab, anapokwenda kwa kwenda. Na sisi vile vile tunao msemo tunadhani wa kistaarabu, lakini sio wa kistaarabu. Anapokwenda mtu haja huko dauratul miyah, kwa Kiarabu hutumika tena vile vile neno jingine dauratul miyah, kwenye duara ya maji. Ukishatamka hivyo tena basi mtu anajua dauratul miyah ni chooni. Sisi tunao msemo wa Kiswahili tunatumia, tunasema kwamba fulani yupo yupo, lakini mngojee yuko msalani. Sio msalani kule. Msalani mtu hendi kufanya uchafu na udharau mswala, sio msalani. Tafuta neno jingine la kusema. Tunadhania ni ustaarabu, lakini kitu sala, laiti ungejua heshima yake sala. Silatun baina al-abdi wa rabbi, ni muungano baina ya mtu na Mola wake. Hapo sio pahala pa kuambiwa mtu kaenda kufanya haja ukasema yuko msalani, si vizuri kabisa. Tafuta neno jingine, yuko faragha, kenda pahala pasiri. Tunasema siku nyingine, siku hizi anajisaidia, hai jambo kidogo, anajisaidia. Ikieleweka kwa mtu ambaye unamwambia basi mshawasiliana, anajisaidia, basi anamsubiri kidogo. Lakini kusema kwamba yuko msalani, unakadiria kwamba kitendo anachofanya pale kama anasali si vizuri. Ingawa waliovumbua neno lile waliona kwamba si vizuri, ni karaha kutamka chooni, wakaona tafute neno la kusema la kistaarabu, lakini neno la sala si zuri. Waarabu wana maneno wanatumia khala, faragha, dauratul miyahi, au idha dhahaba almadhhab, anapokwenda pakwenda. Basi anasema abada, huenda mbali sana mtume, hende karibu na watu. Kwa hivyo kuna majumba maalum, kwa mfano masinemani, sinema hizo zimewekewa sehemu za kwenda haja, lakini utakuta kila mmoja na mwana mwenziwe. Hazifai Kiislamu zile, un-Islamic. Au wakati mwingine katika vyuo vikuu, pahala ambapo panakadiriwa kwamba patatoka wastaarabu wende wakasomeshe jamii zao, familia zao, ustaarabu, ungwana, elimu, lakini wamejengewa vyoo, kila mmoja anamwona mwenzake ariana hivi hivi, hapo na hapo mmekaa foleni mstari hivi, huyu anatabawal, huyu anatabawal, imekuwa mnaonana. Si Kiislamu kabisa. Waislamu kama watajenga majengo yao ya vyuo vikuu, basi wahakikishe kwamba vyoo ni kitu cha faragha, wanatenganisha mbali kabisa, watu hawaonani. Ni makosa watu kuonana wakati kuna haja, na siakadhania mtu mwanamme kwa mwanamme hawadhuriani. Ni makosa kuona uchi wa mwenzie mwanamme mtu, na siakadhania mtu kwamba mwanamke mwenzangu hana neno, si analo neno. Ni makosa mwanamke mwenzie vile vile mtu kuona uchi wa mwenziwe, kosa kubwa, kama tutavyoona katika hadithi vile vile kwenye huu mlango wa adabu qadai haja. Jambo la nne, Katika adabu za kwenda haja, aljahru bitasmia, ni kujihirisha hasa kwa kupiga bismillahi, lakini isiwe ndani ya choo. Chooni kuja kufai, iwe nje wakati anajiandaa kuingia chooni. Sasa atafanya haja, aljahru bitasmia, ajihirishe kwa sauti yake atasmia, yani tamko la bismillahi, wal isti'adha, na kutaka kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na hatari ambazo huenda akapambana nazo huko chooni. Haya mambo ya tasmia, kujihirisha na isti'adha, anayafanya wakati gani? Inda dukhuli fil bunyani, wakati anajitayarisha kuingia katika sehemu za majengo, mmejengewa vyoo maalum. Yuko nje hapa, katika mlangoni, anajihirisha kiasi cha kujisikia mwenyewe, sio tena pameamba kujihirisha tena ikabidi mpaka nyumba ya tatu, bismillah, watoto wajue anaingia huyo. Kiasi cha kujisikia mwenyewe tu, bismillah yenyewe kwa jahara, kiasi cha kwamba wewe mwenyewe umeisikia tamko la Mwenyezi Mungu limetoka. Wal isti'adha inda dukhuli fil bunyan, wakati kuingia katika sehemu zilizojengewa. Wa inda tashmiri thiyabi, na wakati wa kupania nguo. Fil fadai, katika sehemu zilizokuwa wazi, mwituni, jangwani, wakati ule unapania nguo sasa, utakaochochame ufanye haja, wakati ule utadhihirisha bismillah na kutaka isti'adha kwa Mwenyezi Mungu, kama tutabainisha hapa, itakuja namna yake vile vile. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qal, kutokana na hadithi Anas ibn Malik amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha arada an yadkhula al-khalaa, anapotaka kuingia hiyo faraghani huko, qala, husema bismillah, mtume akisema hivyo, halafu akiongeza hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, hakika mimi najilinda kwako kutokana na khubthi wal khaba'ith. Nini khubthi, nini khaba'ith? Anafasiri Said Sabiq, anasema al-khubuth bidhammi al-ba'i, kwa kutia dhamma be, al-khubuth jamu khabith, ni tamko la wingi, plural ya khabith, vya kiumeume vyote vyenye kudhuru vibaya vibaya. Wal khaba'ith jamu khabitha, ni mwingi, plural ya vitu vya kike. Anasema wal muradu, madhumuni yake hapa dhukranu shayatin wa inathihim, ni wale wanaume katika mashetani na wanawake katika wao, na si lazima wawe mashetani hasa. Kwa Kiarabu shetani ni kila kitu kibaya chenye kudhuru. Huko ni mahala mchafu mchafu.